Okay, karibu tena kwenye wasaa wa habari za kimichezo kutoka hapa Sport Bull. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, naitwa L7. Karibu nikujuze mengi sana ambayo yamezidi kujiri kwenye ulimwengu wa soka Tanzania bara. Leo hii nikujuze juu ya tetesi hizi moja kwa moja kuanzia kwenye klabu ya soka ya Yanga. Inasemekana kwamba kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda, raia wa Ghana Michael Sarpong kupewa mkataba wa miaka miwili vivie ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Star huyo wa Rayon juzi alisitishiwa mkataba wake huko Rayon. Msimu uliopita aliibuka kuwa mfungaji bora akifanikiwa kupachika mabao 16. Mshambuliaji huyo alitimuliwa Rayon kutokana na kuzungumza maneno ya maudhi na kejeli kwa rais wa klabu hiyo katika kituo kimoja cha redio cha nchini huko baada ya kutolipwa mshahara wa mwezi wa Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimefikia chanzo cha habari Tanzania ni kwamba mshambuliaji huyo aliyekuwa anawaniwa na klabu ya soka ya Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu huenda akajiunga nayo kwenye msimu ujao wa mwaka 2020 2021. Na mtoa taarifa klabu ya soka ya Yanga amesema kuwa Yanga ilishindana na mshambuliaji huyo kutokana na kubanwa na mkataba wake wa mwaka mmoja na nusu aliokuwa amebakisha ndani ya klabu ya Rayon Sports ya huko nchini Rwanda. Amesema kwamba upo uwezekano mkubwa wa klabu ya Yanga kufikia makubaliano ya kumsajili Sarpong baada ya kumkosa kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu kutokana na kubanwa na mkataba wake. Mkataba upo wa kumpa miaka miwili kuchezea klabu ya soka ya Yanga kama mazungumzo yataweza kufikia pazuri, kwani Sarpong ni moja ya mastrika tishio zaidi ligi kuu ya soka kule Rwanda, kwa sababu mwaka jana aliibuka na mfungaji bora kwa ujumla magoli 16, amesema mtoa taarifa huyo. Na alipotafutwa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hayo, amesema kwamba yapo majina yanayojadiliwa na viongozi, hivyo huenda jina la huyo Sarpong likawepo au lisiwepo, kwani majina hayo bado hajamfikia kwenye meza yake ya juu ya masuala mazima ya usajili kwenye klabu ya soka ya Yanga. Na huo ni moja maendelezo ya klabu ya soka ya Yanga kujitahidi kujiweka vizuri kwenye msimu ujao ili kuweza kutoa changamoto kubwa kwa mahasimu wao klabu ya soka ya Simba ambao wameonekana kujimarisha kwelikweli ndani ya misimu hii miwili mfululizo, 2018, 2019 na 2019 220, ambako mpaka hivi sasa klabu ya soka ya Simba inaongoza ligi kwa jumla ya pointi au alama 72 na kuacha Yanga mbali kweli kweli na alama zao 57 hivi. Mimi ni L7 winga mwenye kasi zaidi, jezi namba 7 mgongoni kutoka hapa Sport Bull. Nimekujuza hao juu ya mshambuliaji ambaye anawania na klabu ya soka Yanga. Usahau kwamba Yanga pia wanamwania Richard Marco ambao kumrudisha kutoka Horoya, lakini pia wanamuinda Lusajo kutoka klabu ya soka ya Namungo ili kujimarisha zaidi kwa msimu ujao wa soka na kucheza ligi ya bingwa barani Afrika kama wataipata hiyo nafasi. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.